Sijui unapita kwenye wakati upi, lakini nakujua upo wakati utakaowadia, na wakati huo unapowadia kwako, nobody will stop it. Katiba ya Egypt na katiba ya Misri haikuweza kuzuia uraia wa Yusufu yeye kuwa waziri mkuu. Wakati wa Bwana unapofika, wakati una Mungu unapofika, ndivyo ilivyokuwa kwa Mordekai na Esther, ndivyo ambavyo Hamani alizoea kufitini watu na kuua, lakini hakuweza kusimama kwenye wakati wa Bwana. Unaweza ukawa mwerevu. Kuna watu ambao ni werevu sana kazini, katika kuchongea, katika kutengeneza kashfa, katika kuwaharibia wenzao, mwenye roho ya Hamani. Lakini nataka nikuambie, unaweza ukafanikiwa sana kabla ya wakati wa Bwana unapofika, lakini ukomo wa werevu wa wanadamu ni wakati wa Bwana. Unaweza ukawa umewataabisha wengi na wakataabika, lakini hutaweza kumtaabisha mtu ambaye yupo kwenye wakati wa Bwana. Mungu ana kusudi na maisha ya kwako. Wakati wako unapotimia, wakati wa Bwana unapowadia, utabadilisha atmosphere ya maisha yako, utakupa new address wakati wa Bwana unapowadia. Na ni maombi yangu nikuombee, hautakufa mpaka wakati wa Bwana utakapowadia kwenye maisha yako.